Particularly Governor Johnson Sakaja, to listen to the plights and shield them from arrogant and rogue county askaris. Now, Peter Njoroge, the representative, claimed that they have been barred from accessing the governor by people they describe as cartels who have taken their business spaces, saying they will explore other avenues to resolve the issues, which include, of course, taking to the streets should the county leadership fail to address their grievances.
Hapa CBD ni discrimination ama ubaguzi miongoni wa wanabiashara, ambapo wengine wanapewa nafasi ya kufanya kazi, wengine hawapewi nafasi. Kitu ya pili, the issuance of traders licenses, kuweza kuweka modern containers na modern kiosks. Pia hiyo iko na ubaguzi sana, ambapo wengine wanapewa na wengine wanabaguliwa. Kitu ya tatu ni kwamba hizi chochoro, the back streets ambazo zimeanza kujengwa na the county government, mpaka sasa hivi hatujawahi kujua ni akina nani ambao watakuwa allocated na ni akina nani hawatakuwa allocated. Ile hali ya watu kubaguliwa hata kuona wale maofficers kule City Hall. Tuko na barua kadhaa hapa ambapo they are dating back early this year. Kuna ile ambayo tuliandikia the governor of Nairobi tukitaka kumuona kuhusiana na hii mambo ambayo tunazungumza. Miezi nenda rudi, hatujawahi kuambiwa chochote, hatuna appointment.
Hakuna vile tunakubali mtu aokote pesa kwa wageni apatiane meza huko Moi Avenue.